Jambo la mama ni jambo letu.
Mtazamaji, kwenye kijiji hiki cha Mkongo kuna historia kubwa na nzuri bado zinaendelea. Unauona mnara huu? Unaweza kujiuliza mnara huu kwa nini hupo hapa? Ngoja nikwambie. Mnara huu ni wa kumbukizi ya mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya TANU uliofanyika chini ya uwenyekiti wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1970. Kama ambavyo nafahamu, Mwenge unapokwenda katika maeneo mbalimbali huwa unazindua miradi. Miongoni mwa mradi ambao ni sehemu ya kumbukizi ya mkutano huu wa TANU wa mwaka 1970 ndio Mwenge uliweza kuzindua hapa. Na kama ambavyo umeona jengo hilo, mahali ambapo mtazamaji lilikuwepo jengo ambalo mkutano wa TANU wa mwaka 70 ulifanyika hapo, huku mwenyekiti akiwa ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ndani ya mkutano huo akiwemo pia Bibi Titi Mohamed, lakini wapo wengine walikuwepo. Bana, karibu sana kiongozi, karibu sana. Hebu tuambie, ukiona mnara huu unakumbuka nini?
Nakumbuka kwamba hapa ni mahala ambako kumefanyika halmashauri kuu ya taifa ya tano chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Unaweza kutuambia baadhi ya watu walioshiriki kwenye mkutano huo ukimwondoa Mwalimu Nyerere na Bibi Titi?
Watu ambao walikuwemo katika mkutano huo walikuwa hayati ndugu Aboud Jumbe, mzee hayati ndugu Kawawa, hao miongoni mwa watu walishiriki kwenye mkutano huo.
Safi kabisa. Sasa hebu tuambie, nchi inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na maono ya Bibi Titi ni kuona wanawake wengi wanapata nafasi za uongozi wakati wa uhai wake. Sasa Mama Samia anaongoza nchi, unadhani ndoto za Bibi Titi zimetimia?
Ndoto za Bibi Titi zimetimia, kwani Bibi Titi yeye alijitolea mwanga kama mwanamke jasiri, na kinachoonekana sasa hivi kwa ndoto hiyo, sasa nchi yetu ya Tanzania inaongozwa na mwanamke mama yetu Samia Suluhu Hassan, na anaongoza akishirikiana pia, amewateua viongozi mbalimbali wa kike, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na mawaziri mbalimbali wanaoiongoza nchi.
Jambo la mama ni jambo letu.